Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli yako pendwa na kuletea taarifa njema kuzinduliwa kwa parokia mpya Mtakatifu Benedikto Mdaula iliyopo Jimbo Katoliki Morogoro. Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro, amezindua parokia mpya Mtakatifu Benedikto Mdaula iliyopo Jimbo Katoliki la Morogoro na kumtangaza Padri Patrick Ngalo kuwa ni paroko wa kwanza wa parokia hii mpya na pamoja kutoa sakramenti ya kipaimara kwa waamini 80 tayari kulinda, kutetea, kutangaza na kushuhudia imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Parokia ni mahali ambapo utamaduni wa watu kukutana unapaswa kujengwa na kudumishwa ili kukoleza majadiliano ya kidini na kiekumene, mshikamano pamoja na kuendeleza kuwa wazi kwa ajili ya watu wote. Kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Jumuiya ya kiparokia inapaswa kuwa ni msanii wa utamaduni wa ujirani mwema kama kielelezo na ushuhuda wa imani tendaji na umwilishwa kwa namna ya pekee katika Injili ya huduma. Pamoja na ukweli huu, Mama Kanisa anatambua kwamba kuna uhaba mkubwa wa miito ya kipadri katika baadhi ya maeneo, kiasi kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache katika shamba la Bwana. Kumbe kuna haja ya kuwa na mwelekeo wa utambuzi mpya wa dhana ya parokia. Parokia ni mahali ambapo maisha ya kisakramenti yanapewa uzito wa pekee sanjari na ushuhuda wa upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma, kiroho na kimwili, kama kielelezo cha ushuhuda wa imani tendaji, sehemu muhimu ya uinjilishaji wa kanisa kwa ajili ya kanisa linaloinjilisha. Parokia inapaswa kuwa ni jumuiya ya waamini inayoinjilisha na kuinjilishwa. Hii ni jumuiya inayotangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayomwilishwa katika matendo ya huruma, kiroho na kimwili katika kielelezo makini cha imani tendaji. Parokia ni mahali mwafaka pa waamini kujisikia kupenda na kupendwa, mahali pa kukutana ili hatimaye kuweza kutafakari uso wa Roho ya Mungu katika kina na mapana yake. Ni mahali mwafaka pa kusimama kidete kulinda, kutetea na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote. Ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya kuzindua parokia na kutabaruku kanisa hili imeanza kwa sala na kubariki maji yaliyotumika kunyunyizia waumini na baadaye kuta za kanisa. Hiki ni kielelezo kwamba kanisa hili sasa limewekwa wakfu kwa ajili ya kumtolea Mungu sifa, shukrani na sala ili waamini waweze kutakifuzwa. Kanisa hili kwa sasa ni nyumba ya sala, nyumba ya Mungu na nyumba ya ibada. Ni mahali ambapo waamini wanalishwa kwa neno la Mungu na kushibishwa kwa Ekaristi Takatifu, mwili na damu azizi ya Kristo Yesu. Altare imetabarukiwa na hivyo kuwekwa wakfu. Inapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa kwa sababu altare ni kielezo cha Kristo Yesu, mwana-kondoo wa Mungu anajisadaka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ni mahali ambapo waamini wanatolea sala na sadaka zao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa. Kanisani pawe ni mahali pa amani, usalama na utulivu wa ndani. Waamini wajifunze kutumia vyema nyumba ya Mungu. Askofu Msimbe amefafanua maana ya kanisa kama jumuiya ya watu wa Mungu inaongozwa na nguvu ya Mungu. Ni watu wenye imani moja katika fumbo la Utatu Mtakatifu na ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Wao wanafungamanishwa na nguvu ya Kristo Yesu inayotakasa na kuwakomboa. Kanisa pia ni jengo maalum lililojengwa kwa ajili ya kuazimisha mafumbo ya kanisa. Ni mahali pa sala ya kumsifu, kumtukuza, kumwabudu na kumheshimu Mungu. Kimsingi kanisa ni nyumba ya Mungu. Askofu Lazarus Vitalis Msimbe ameshukuru na kuwapongeza waamini wa parokia mpya Mtakatifu Benedikto Mdaula, Jimbo Katoliki la Morogoro kwa umoja, mshikamano, upendo, majitoleo na sadaka yao hadi kukamilisha nyumba ya Mungu. Hapa pawe ni mahali pa kukuza na kudumisha majadiliano ya kidini na kiekumene ili kujenga na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, amani na maridhiano. Waamini wajenge utamaduni wa kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa na hasa Ekaristi Takatifu na upatanisho ambazo kimsingi ni sakramenti pacha. Ni mwaliko kwa waamini waliozama na kubobea kwenye uchumba sugu, kutubu na kumwongokea Mungu, tayari kurekebisha maisha yao kadiri ya sakramenti za kanisa. Waamini wanapaswa sasa kujitegemea na kuitegemea parokia yao ili waweze kuendelea kukua na kupanuka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wake. Wajitahidi kutoa sadaka na kulipa zaka. Daima wakumbuke kwamba msimamizi na mwombezi wa parokia yao alikazia sana sala na kazi, kwani kazi ni kipimo cha utu na ukamilifu wa mwanadamu na wala si katika miujiza. Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, anasema, sali kana kwamba kila kitu kingemtegemea Mungu, lakini fanya kazi kana kwamba kila kitu kingekutegemea wewe. Ni matumaini ya Askofu Lazarus Vitalis Msimbe kwamba parokia hii itasonga mbele kiroho, kimaadili, kiutu na kiuchumi. Tayari waamini wameanza kuchanga kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujijiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.